Kwamba namshukuru sana makamu mwenyekiti. Sisi tulivyosema tunakuja, tulikuwa tunakuja kwa jambo moja tu, kuongea na wanawake wa baraza la wawakilishi ili tuwape maelekezo, maana bunge likiisha, baraza likiisha hilo, wanakuja sasa majumbani kwenu, au sio? Kukutana na nyinyi, wafanyeje na nyie mfanyeje, tufanyeje ili tuelekee 2020 au 2020. Kwa hiyo tukaona tuharakishe kabla baraza halijafika kipindi chake mwisho, lakini tuje tukiwa na mgeni huyu ili na nyinyi mtambue. Makamu ametuandalia kwa kweli vitu vingi, na nafikiri ni kwa upendo kwamba msije mkasikia alikuja mwenyekiti, alikuja katibu mkuu mpya, lakini hatukumuona. Nikushukuru sana kwa utambulisho huu. Kwa hiyo hapa mtuone kwamba tumekuja kumtambulisha huyu mama na kuambia kwamba tupo nyumbani, lakini kuna siku tutakuja, tutazunguka Zanzibar yote. Na mnakumbuka mliponichagua nilisemaje? Nitaanzia Zanzibar. Sijaanza ziara mpaka nije Zanzibar. CCM oye! Kwa hiyo naomba niwashukuru.
Mwenyeji wetu, muda wetu ni mali, kwa sababu maisha ni muda. Kama maisha ni muda, ni lazima kila mahali akina mama tuheshimu muda, kwa maana kwamba muda ni pesa, muda ni uchumi, muda ni lulu, muda ni neema. Mimi niseme tu, ninawashukuru nyote kwa ukarimu wenu, ninawashukuru sana. Lakini pamoja na shukurani zote hizi, sisi wote ninaomba kwa heshima kubwa, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kupendekeza jina langu, lakini pia nawashukuru sana halmashauri kuu kwa kuunga mkono. Nawashukuru sana na wengine walikuwa katika baraza lile. Mungu akawabariki. Ninamhakikishia Mheshimiwa Rais pamoja na akina mama wote, akina mama wote, akina mama sio wale ambao ni wanachama wa UWT tu, lakini sisi akina mama tujihesabu wote kwa ujumla wetu, wale ambao tuko kwenye chama chochote kile, lakini na wenzetu wote ambao wako katika maeneo mbalimbali, wote ndio tunaoitwa UWT. Tuko pamoja akina mama oye!
Wao ordinary officials na junior officials wenye degree, wenye masters, wote tuliwatia kambini sasa hivi tunawafundisha ziki na zuma na mambo haya yote.